للمغرب في سباق 3000.
Na mtazamaji, timu ya Wazito FC imewatahadhari wapinzani wake kutowapuuza haswa msimu mpya wa ligi kuu ya kandanda unapoanza nchini. Wazito imezidisha makali yake huku ikisajili wachezaji wengi zaidi msimu huu. Jeff Mogire na maelezo zaidi.
Baada ya kupigwa na kibaridi kwa msimu mmoja nje ya ligi kuu ya soka nchini, timu ya Wazito FC inarejea kwenye ligi hiyo kwa mara nyingine ikiwa chini ya uongozi mpya na mfadhili mpya, kinyume na hapo awali. Timu hiyo kwa sasa imejiandaa vilivyo kukabiliana na wapinzani wao.
So tumekuwa kwa hii ligi awali na kwa bahati mbaya hatukuweza kuzidi kuwa katika hii ligi, maybe kwa sababu ya fedha pia zilikosekana, lakini tunarudi tena msimu huu.
Ikiwa na wachezaji wenye tajriba kubwa na upungufu wa majeraha, kocha Freda Ambani huenda akabiliwa na kiunzi cha kukiteua kikosi chake maalum, lakini kwake huo ndio ubora mchezo na timu.
Bila kuna bench strong itakuwa ni ngumu sana, unapata ma injury, unapata ma knocks na nini, unapata replacement inakuwa ni ngumu.
Wazito ambao walipandisha daraja baada ya kutwaa ubingwa wa ligi ya daraja la pili msimu jana, wana matumaini mengi tu wanaporejea kwenye KPL msimu huu.
It's a different ball game. Tunatarajia mema kulingana na maandalizi na makocha wetu na nahisi kwamba tuko tayari kuchallenge.
Kwenye mechi yao ya ufunguzi, Wazito imeratibiwa kuwaruzana na Nzoia Sugar Jumamosi ugani Kenyatta mjini Machakos. Kwa mara nyingine timu ya Wazito FC inarejea kwenye ligi kuu ya KPL. Nia yao si kuonekana tu bali kushinda mataji. Jeff Mogire, KTN.